Karibu kae.
Asante.
Karibu.
Asante.
Talia. Nini hiki? Nani huyu? Nakuuliza mimi, nani ameleta nyumbani kwangu?
Dad.
Nyamaza.
Dad, come on, nisikilize basi.
Okay. Welcome. Nakusikiliza.
No, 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 hakuna shida. Keti tu kwa kiti.
Lakini naona niko mchafu.
No, hakuna shida. Keti tu kwa kiti.
Asante.
Kaa vizuri basi.
Niko sawa.
Uko sawa? Dad, wakati nikiwa kwa njia nikielekea dukani.
Oh. Pole sana binti yangu. Pole. Kwa hiyo kijana amekuokoa?
Yes, Dad.
Samahani sana kijana. Karibu, karibu karibu.
Asante.
Karibu kaka. Karibu.
Asante.
Talia mwanangu. Chukulia maji mgeni pale. Pole sana kijana. Pole. Oh. Samahani sana kijana kwa kuhukumu kwa sikujua, na nashukuru kwa sababu ya kuniokolea binti yangu. Karibu sana, jisikie huru.
Asante.
Karibu. Maji mgeni, maji mgeni.
Asante.
Karibu maji kijana.
Asante sana.
Pole sana binti yangu. Uko sawa lakini?
Yes, Dad.
Au kudhuru? Asante. Nashukuru sana kijana. Kijana, unaitwa nani?
Naitwa Tony.
Tony.
Yeah.
Asante sana kwa kusaidia binti yangu. Karibu.
Asante.
Jisikie kwa huru.
Sasa nilikuwa naomba kama naweza wacha niendelee na shughuli zangu.
Sawa sawa kijana. Lakini niko na ombi kidogo. Kama kesho unaweza pata wakati upitie tafadhali.
Ni sawa, nitajaribu.
Asante. Karibu sana wakati wote.
Sawa basi. Kwaheri, kwaheri.
Kwaheri kijana.
Bye.
Bye.
Na jezi za aina tofauti tofauti, tena bei ni ya maelewano tu.
Mm. Hizi ni kama pesa ngapi?
Hizi zipo aina tofauti tofauti kuanzia 1000 mpaka 5000 na mpaka 1500 yenyewe, lakini tunaelewana kabisa.
Mm. Lakini sikuwa nimekuja na trouser, nilikuwa nimekuja kununua t-shirt.
Okay.
Mwanzo jezi.
Jezi zipo nyingi za aina tofauti tofauti, timu zote.
Mm.
Kuna Manchester City, timu kubwa hii, na ni home Snapdragon Away kit smart kabisa.
Snapdragon. Na siko smart. Nimependa hii color white.
White eh?
Ni pesa ngapi?
Hiyo huwa tunauza na 800, lakini kwa customer wewe kama wewe naweza tukakupunguzia kiasi at least uje siku nyingine.
Mm. Kama pesa ngapi?
Huwa nauza 750 mwisho, lakini nitakupunguzia kabisa iwe hiyo 700 kamili.
Mm. 700.
700 kamili. Ndio urudi tena.
Mbona mia sita?
600 haiwezi kweli. Ingeweza ningekufanyia, lakini tutapunguza kwa sababu ya hiyo hali, lakini maana kila mmoja analia, lakini nakupunguzia hivi urudi tena.
Mm. Mi nimeipenda.
Iko smart sana, itakupendeza.
Yenye nimeipenda tu
Na pia inaendana na kala yako, ukivaa itakupendeza zaidi kabisa.
Ake. Acha nione pesa.
Sawa. Unaweza lipa na cash na pia unaweza lipa na simu ile ambayo utataka.
Mm. Nifungia hiyo basi.
Ah, ni sawa.
Nitakuwa customer wako.
Ah, karibu sana, karibu sana.
Naona kuna vitu smart.
Ziko smart, ziko smart. Za timu zote unapata. Pia unaweza pata ukapelekea mzee kama anashabikia Chelsea pia.
Nitakuja chukua. Na nilete kama hiyo ingine ya pili.
Sawa. Eh, sio mbili.
Tuvae sare.
Sawa, nitakuletea.
Sawa.
Sawa. Ah, sawa, wacha nikuweke kwa mfuko, at least iwe inaonekana. Unajua si vizuri utembee ukiwa umebeba.
Nitashukuru sana.
Ah, sawa. Si vizuri unatembea na mzigo na kila mmoja anaona unabeba nini. At least nakuwekea kwa mfuko haka, hakuna mtu ataona umebeba nini.
Nimeshukuru.
Karibu tena. Karibu kabisa.
Asante sana. Haya, asante.
Asante pia.
Haya. Mambo? Poa. Haya, mambo? Poa, vipi? Poa. Sasa nilikuwa nakwambia kuna mzigo hapa, nataka upe yule kijana muuza maji. Atapita au anapita pita na hapa, sio unamwona? Eh, Tony. Sasa huu mzigo ni wake. Tafadhali akipita hapo umpe. Sawa, baadaye.
Oi Tony, ndio mwanangu. Ah, poa vipi? Pole pole vipi? Fresh niambie. Poa. Nimechora mambo fulani. Nina msimamo hapo.
Mzigo gani huo mwanangu?
Ndio hapo sasa, angalia ndugu yangu.
Au si? Sio. Unamjua huyo msichana mwanangu?
Ndio.
Au si? Yeah, sawa.
Poa mwana.
Fresh nini?
Ah, poa.
Karibu sana kijana.
Asante.
Karibu. Umekuja kwa wakati, maana hata hivi umeniwahi. Nilikuwa natoka hivi. So karibu sana.
Asante, nimeshukuru.
Ya, karibu. Nahitaji kuzungumza na wewe kidogo, so jisikie huru.
Oh, Tony, karibu.
Asante.
Na unaishi wapi?
Mimi naishi mtaa wa kati tu hapa karibu. Yeah.
Karibu sana. Na labda unajishughulisha na nini vile?
Mimi nafanya nauza maji tu mtaani.
Oh, unauza maji. Sasa Tony, mimi nilikuwa nimekuita maana kama nilivyotangulia kuambia umekuja kwa wakati mwafaka. Nilikuwa natoka hivi naenda shughuli.
Naam.
So mimi nimekuita labda nikuulize hivi. Na ikitokea labda kuna kazi nyingine imetokea unaweza kufanya?
Yeah, kazi yote naweza fanya tu. Bora tu inanipa riziki.
Sawa kabisa. Sasa mimi nimekuita kijana, Sababu nataka ufanye kazi ofisini kwangu. So sijui kama hilo unakubaliana nalo.
Na kwa kweli mzee, mimi niko sawa, naweza fanya, isipokuwa labda sijui ni kazi gani, kwa sababu sijafanya kazi nyingi za ofisini na sina elimu ya kutosha labda.
Hiyo hata sio shida kijana. Kwa sababu nitakupeleka usimamie wafanyakazi wangu. So hiyo sioni kama ni ngumu.
Basi mzee, nitashukuru sana mzee.
No. Simama. Kaa, kaa, kaa. Wewe ni kama mwanangu.
Asante sana mzee.
Usifanye wasiwasi.
Asante sana.
Yeah. Wewe ni kama mwanangu. Nisaidie binti yangu. Yeah. Mama Talia, unaonaje
Nini dad?
kuhusu kijana kumpeleka ofisini?
Ni vizuri. Hata mimi nimesikia raha kumsaidia vijana wenyewe.
Yeah. Karibu sana Tony.
Asante sana.
Karibu. Jisikie huru. Huyu ni binti yangu Talia. Mimi ofisi yangu iko Nurme, unajua Nurme?
Ya, Nuru napajua, huwa napita sana pale nikizungusha maji mtaani.
Unapajua? Yeah, basi mimi kampuni hiyo ofisi yangu iko pale. So, hapo ndo kampuni kubwa na ofisi iko hapo ndani.
Oh.
Yeah.
Sawa sawa.
So mimi naona vyema kama utayari wako utakuwa lini ili niweze kuonyesha hiyo makazi.
Mimi hata kesho niko sawa.
Eh.
Niko sawa.
Sawa sawa, basi tutakutana labda kesho tu twende.
Ni sawa, nimeshukuru sana.
Sawa sawa.
Ni aje?
Ah, poa vipi?
Poa poa.
Ah, kidogo kaka.
Yes. Nakwaje?
Shwari vipi? Shwari.
Dada gani sasa?
Ah, shwari. Vipi shule ya semaji?
Kwa vizuri tu bana. Pambana bana.
Kabisa.
Hakuna kazi lakini kusukumana sukumana tu.
Ah, sawa sawa. Sasa kaka,
Niambie. Yes kaka.
ile mchongo imeingiliana bana.
Huyo wa kazi ama
Ile ya kazi. Si nakwambia jana nilikuwa nitapelekwa kazi. Sasa imeingiliana hata nimeenda nikaanza kazi. Kazi nzuri tu kwa kweli.
iko kazi nzuri, haichokeshi hata kama ile ulikuwa nayo.
Mimi nimeshukuru kwa sababu gani najua? Ni kazi tu tena nimekuwa mimi ndo wa kusimamia wafanyikazi.
Wazi. Siliwake kibahati hiyo.
Bahati sana. Kwa kweli nimeshukuru sana.
Ile dem basi huyo familia yako ndio kumfanyia hivyo.
Na yule msichana ndio. Ya, yani ilikuwa bahati sana.
Toto huyo.
Yaani mpaka ninavyoingia kazini yani nashukuru yani mpaka yani ni Mungu.
Na ilikuwa bahati yako kweli bana, ilikuwa bahati yako kweli. Mtoto mzuri kama yule alafu nani kwa familia yako kwa kazi. Kubahatika sana.
Ndio hivyo mazee. Najua kila mmoja na bahati yake alafu riziki huwa zapangwa hivyo.
Si ndio hivyo bana.
Mimi mwenyewe sikuwa nategemea kama itakuja kuingia kazi kama hiyo. Lakini imetokea.
Mazee shukuru mazee venye umebana na mikokoteni bana yote mote bana, lakini sema bahatika tu hivyo.
Unajua kaka, kama sio wewe basi hata nisingejulikana, lakini baada ya kuingia katika kuuza maji nikawa sana napata umaarufu wa kujulikana, sijui tu ni muuza maji nini, lakini ile ikanifanya mimi pia nikaingia kazi nyingine. Nimeshukuru sana. Unajua hata maisha ambayo ninatoka pia da kwa chini sana yani.
Na?
Talia. Talia.
Yes, dad.
Kuna mgeni nje.
Asante.
Karibu ndani.
Asante sana.
Karibu.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Kabisa.
Ah, boss.
Oh. Tony.
Niambie.
Salama, habari ya wewe?
Salama tu.
Hey, nashukuru. Pole na kazi.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Vipi kazi?
Ah, kazi inaendelea vizuri kwa kweli.
Endelea poa. Jamaa wanakupelekaje?
Wanafanya kazi.
Ya, najua. Nashukuru sana kusikia hivyo. Karibu.
Asante sana.
Ya, umeniambia una mazungumzo na mimi.
Ya.
Karibu. Ni nini?
Hakuna kitu.
Sawa.
Ah, boss, nimeshukuru sana.
Karibu sana.
Nimeshukuru. Ah, boss, kulikuwa kuna jambo nataka tu niliongee kidogo. Yeah.
Karibu, jisikie huru. Na uko smart. Kama ni kweli uko smart.
Asante sana.
Talia, si unaona? Ya, uko smart Tony.
Asante kwa hilo.
Karibu.
Ah, boss.
Ndio.
Sasa hivi ni mwaka na nusu tangu nitoke kijijini.
Kweli?
Sasa nilikuwa naomba ruhusa niende kijijini kuangalia mamangu, alafu kesho jioni nitarudi, kesho kutwa nirukie kazini.
Ah, Tony.
Ndio.
Ah, bora tu kama mipango yako ya kazi umepanga vizuri kule. Hiyo sina mashaka nayo. Vipi, umejipanga lakini kusafiri?
Ah, kwa kweli nimejipanga, niko vizuri. Na kuhusu masuala ya kazi hata sina shida. Yeah.
Sawa sawa, maana kama haupo wewe pale nahofia, lakini anyway, salimie mama na kienda urudi salama.
Ndio. Kwa kweli nimeshukuru, nimeshukuru.
Dad. Naomba kuenda na Tony.
Uenda na Tony? Eh? Si Tony anaenda peke yake ama?
Naomba kwenda jua kijijini.
Wakina Tony. Watoto wa kuwapenda hao, hiyo ndio shida. Anyway, Tony.
Ndio.
Unamsikia Talia?
Ya, kwa kweli nimemsikia.
Okay. Nimekuruhusu. Lakini Tony,
Ndio.
angalie mwanangu, arudi salama.
So kwa hilo mzee, usijali, yuko katika mikono salama.
Asante, nimefurahi kusikia.
Karibuni nyumbani wanangu.
Asante mama.
Asante mama. Asante sana. Ah, mama.
Naam.
Huyu ni Talia. Talia. Huyu ndo mamangu. Karibu sana nyumbani. Jisikie huru kabisa hapa ndo nyumbani.
Asante sana.
Talia mwanangu.
Na mama.
Karibu nyumbani.
Asante sana.
Tony mwanangu.
Ndio mama.
Sasa huyu Talia wamhitaji.
Huyu ni rafiki yangu, mtoto wa bosi wangu.
Oh, mtoto wa bosi wako. Karibu sana nyumbani mwanangu.
Oh, asante sana mama.
Ila mama, vipi kuhusu mpenzi wangu Alexa?
Ni story ndefu.
Ni story ndefu? Kwani kulikoni?
Alexa yuko na mimba mwanangu.
Yuko na mimba? Na hiyo mimba ya nani?
Hey, ni ya rafiki yako Steve.
Steve?
Ndiyo, ni Steve rafiki yako.
Yaani Steve unamjua mimi?
Huyo huyo Steve. Sasa waenda wapi mwanangu? Ton. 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 We Tony wewe.
Sasa dokta amesema unarudi lini? Mwezi ujao.
Tarehe tu kama ya leo.
Oh.
Tom. Tom. Tom mwanangu.
Steve.
Tony mwanangu. Tuondoke.
Alexa. Alexa. Muda kidogo tu umeshindwa kunivumilia.
Yaani umeshindwa kuona subra? Makweli.
Tony, niko kwa ajili yako, sawa?
Vipi kuhusu babako?
Babangu hana shida, si tutaongea naye kwa simu. Tony, mi nakupenda sana na nilikupenda toka mwanzo. Ama wewe unipende?
Vipi kuhusu babako?
Kuhusu babangu, sijali kuhusu babangu, nitaongea naye. Sawa?
Asante sana.
Karibu.